Kuna kitu ambacho tunaweza tukakiongea kwamba Simba Sports Club iliyomaliza msimu sio hii ambayo imeanza pre-season. Wanaosema hiyo kauli Jerini, unaungana nao?
Yeah, naungana nao sahihi kwamba Simba iliyomaliza msimu ni tofauti na Simba ambayo tunaiona hivi sasa kwenye pre-season. Kwa nini? Nawaelewa kwa sababu Simba ambayo ilimaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano yote ambayo walicheza kwenye msimu uliopita, hususan Simba ile ya mzunguko wa pili ama raundi ya pili, ilikuwa ni Simba ambayo ilikuwa imebadilika pakubwa kiuchezaji, lakini pia benchi la ufundi tunazungumza, mwalimu Steve Barker alibadilisha pakubwa Simba Sports Club. Hata wachezaji wenyewe ambao walisajiliwa kwenye dirisha dogo, kuna namna ambavyo walileta utofauti mkubwa. Sasa hii ambayo tunaiona Rwanda ikicheza mashindano ya CECAFA Kagame Cup ni Simba ambayo imekuwa na nyota wapya, kwa maana kuna nyota ambao ni wa ndani kwanza, kuna nyota pia ni wa nje. Sasa wamekuja kujumuika kwenye kikosi ambacho walikuwa hawajakutana kwa muda mrefu, kwamba kumzoea kwamba Ilibasi pengine sifa zake ni zipi, nikicheza na Anicet Oura sifa zake ni zipi, nikicheza na Chama ana sifa gani uwanjani. Kwa hiyo ni sahihi, mfano kwenye mechi mbili ambazo Simba kacheza za CECAFA Kagame Cup kwenye kikosi ambacho kinaanza kimekuwa kikizua pia mijadala. Yaani wale wachezaji ambao wanacheza wamekuwa pia wakizua mjadala kwa sababu ya performance ambayo wanaitoa uwanjani, lakini kile ambacho kinaonekana muunganiko ni kama haupo. Yaani unaangalia the way mimi najaribu kuelewa kwa sababu mfano kikosi cha Simba kilichokuwa kinaanza msimu uliopita, unazungumzia kwenye safu ya ulinzi kuna Rushine, kuna Ismail Ture, kuna Shomari Kapombe, pembeni kuna Anthony Mligo ama Kibabage. Lakini ukienda kule kwenye CECAFA mfano kwenye mechi mbili ambazo zimechezwa utamkuta Vedastus Masinde mara anapacha na Anthony Mligo, pembeni utamkuta aidha anacheza Chilambo, alafu anakuja kucheza pengine anaweza akacheza na beki mwingine aidha pembeni zaidi anaweza akacheza Shomari. Mechi ya jana alianza Shomari ikashindikana akatoka.
Beki wa kati, yeah.
Yes, kwa hiyo imekuwa na mabadiliko makubwa sana hata kwenye eneo la katikati ya uwanja pia. Semfuko Chazo namzungumza, mara utamwona kuna Kelvin Nashon Naftali, utamwona pia itakuja Yusuf Ali Kagoma. Eneo la mbele utawaona pia wengine wanatokea bench, kuna Kupa ambaye ipo kwa ajili ya majaribio, utamwona Morris Abraham anaanza, mara utamwona Bakari Msimu. Yani utaona mabadiliko makubwa sana ya wachezaji ni wale ambao wameungana na timu kwenye kipindi hiki cha usajili. Kwa hiyo imebadilika kwa namna hiyo, lakini kiuchezaji pia kuna vitu vimebadilika sana, na kwa bahati mbaya sana watu huwa wanapenda kuona kwamba mchezaji kama anasajiliwa mwenye profile kubwa asichukue muda wa kuonyesha kile alichonacho. Mfano kinachozua mijadala mingi sana kwenye kikosi cha Simba ni the way wachezaji wapya wanavyocheza. Yaani mtu anaweza akajiuliza mbona huyu Ibrahim Doumbia, si ndio hivyo anavyocheza, mbona kama alipotoka alikuwa top scorer, sasa magoli haya aliyafunga fungaje? Mbona kama mikimbio yake ni kama ni mtu ambaye anahitaji kupewa muda sana, wakati sisi tunamhitaji aje kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kumbuka Simba kaondoka mfano kwenye eneo la namba 9, anayetegemewa zaidi ni Selemani Mwalimu. Yani mtu ambaye ni pure namba 9. Pengine Selemani Mwalimu sio pure namba 9, ni anaweza kucheza kwenye nafasi tofauti tofauti, lakini wamemsajili Doumbia kama pure namba 9 ama namba 9 halisia. Sasa kama ni namba 9 halisia, mechi mbili kapewa nafasi, hata kama muda ni mchache, lakini wanahitaji kuona. Ujue mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Yaani mtu anaweza asiangalie umefunga, yani mtu anaweza asikuangalie kwenye mchezo kwamba asikuzungumzie kwamba hujafunga, lakini akakuzungumzia miguso yako, touches, unavyo receive mali, unavyocheza na wenzie, link up ya kwako na Wachezaji wenzio ikoje? Kuwatengenezea nafasi wenzio, hayo mambo yakoje? Yaani vitu mtu anaweza akakujaji kwa hivyo. Sasa Doumbia anajajiwa sana. Kwanza alipotoka alikuwa top scorer. Alipokuja ni timu yenye pressure. Timu ambayo ina jina kubwa Afrika, Simba Sports Club. Timu ambayo imemsajili Doumbia kama mchezaji wa kutumainiwa kwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa unapata nafasi tatu, unashindwa walau kutumia moja, na baada ya kuzikosa hizo, narudi pale pale, unaunganikaje na wenzako ama unachezaje? Link up ya kwako na wachezaji wenzio ikoje? Tulikuwa tunazungumzia sijui Dube hafungi, lakini kulinki na wenzie tulikuwa tunamsifia. Tunazungumza the way mchezaji ambavyo anaweza akaathiriwa na pressure ya nje ya uwanja. Kwa hiyo kwenye mechi mbili hizi Ibrahim Doumbia naweza nikasema hapaswi kubeba yale ya nje ya uwanja. Sijui kama umenielewa. Yaani anapaswa afocus na kile ambacho mwalimu anamtuma. Yaani nenda ufanye kile ambacho unaweza kukifanya. Ila akisema angalia pressure ya nje ya uwanja, inawezekana ikamtoa mchezoni zaidi. Mfano sasa hivi ni jina ambalo linaimbwa sana kwa upande wa Simba Sports Club, sababu ni mchezaji ambaye anategemewa sana. Eneo la kiungo pengine wakina Kagoma unaweza usiwaone wakilaumiwa sana, ama wakina Kelvin Nashon, kwa sababu wanaamini yeye tayari ana ligi ya Tanzania anaijua. Angalia pia aliingia jana ni Keletso, yes, Keletso alivyocheza kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Mogadishu alivyoingia na alivyocheza mchezo wa jana dhidi ya Jamus, ni kama na yeye yani hapaswi kubeba ile pressure ya nje ya uwanja, yani anapaswa afanye kile kile ambacho alikuwa anakifanya.
Keletso Makgalwa. Ndio.
Ujue kuna baadhi ya wachezaji huwa tunawazungumza kwamba yani achukui muda mrefu kuadapti kwenye ligi ya Tanzania ama kwenye kikosi ama kwenye mbinu za mwalimu, kwa sababu mfano kama Chama, yani Chama hata akisema atoke Simba aende Mashujaa, huwezi kumuona Chama akiwa na pressure, kwa sababu anajua kitu gani cha kufanya na kwa wakati gani. Sasa na hawa wageni hawapasi kuwa na pressure kwenye mechi za hivi
Ndio. Kwa mfano Jerwin, ulivyowatizama katika michezo hii miwili ambayo wamecheza, Keletso Makgalwa umemzungumza vizuri pamoja na Doumbia, namna ambavyo wameonyesha kiwango chao, ni kweli ile pressure ambayo nje ya uwanja imewakabili kwenye miili yao, ama ni kiwango chao walichokionyesha ndicho ambacho watu wengi sana wamekuja kukijaji, ama ni the whole team Simba ambavyo inacheza ndio hiyo performance hata hawa wachezaji na kuja kujionyesha kwa staili hiyo, na si tu kwa mchezaji mmoja mmoja, huenda ikawa ni timu nzima kwa upande wa Simba.
Yeah, sahihi.
Hilo unalionaje?
Yeah, sahihi, uko sahihi. Yaani hoja zako zipo sahihi zote. Kwanza wanajajiwa na kule walipotoka, walichokuwa wanakifanya, lakini kitu cha pili wanahitaji kumuonyesha mwalimu ama kuwaonyesha wana Simba kwamba hatujasajiliwa Simba kwa bahati mbaya. Yaani kwa ufupi sana wanahitaji wafanye vitu vingi kwa muda mchache. Wakati inapaswa, yani inabidi uchague vitu vichache kwa wakati sahihi. Yaani usifanye vitu vingi ambavyo vitakwenda kukuharibia moja kwa moja. Ukimwangalia mfano Doumbia, yani akikosa nafasi moja anakuwa na mambo mengi sana, anahitaji walau apate goli akamfurahisha pengine mwalimu Steve Barker na benchi la ufundi na mashabiki. Ndio maana hata akikosa nafasi moja utamuona analalamika. Asipopewa nafasi utaona analalamika. Lakini kitu kingine ni timu nzima pia kwa ujumla, sababu huwezi kuwalalamikia hawa nyota ambao ni wapya wamesajiliwa, hawana muunganiko kama nilivyosema kwa mara ya kwanza, hawajakaa na mwalimu kwa muda mrefu, kusema pengine wamekaa wiki tatu wiki nne wanapaswa kulaumiwa sana. Hapana, wamecheza mechi mbili tatu, kuna wengine hawajapata nafasi ya kuanza, wengine wameingia kipindi cha pili, wamecheza dakika 15, mwingine dakika 20, mwingine kipindi cha kwanza ametolewa. Kwa hiyo hatupaswi kuwajaji sana, lakini kwa nini tunawajaji? Kwa sababu ya kule walipotoka na walichokifanya kule.
Ya, namba zao huenda zikawa zinawahukumu. Mfano kama ulivyosema Ibrahim Doumbia alitoka kwa maana ya kule Mali mabao 17 assist 5.
Top scorer.
Keletso Makgalwa Assist 6 katika last season.
Keletso.
Na katika misimu miwili mfululizo ametoa assist takribani 17.
17.
11 za msimu juzi, 6 za msimu jana. Huenda pia judgment ya hizo namba zikawa zinawahukumu zaidi.
Nilitaka nimalizie kwamba hoja yako ya tatu ulizungumza kwamba inawezekana ni timu kwa pamoja.
Ndio.
Yaani sio hao ambao wanapaswa kulaumiwa. Ni sahihi. Mfano Ino Jospin Loemba anavyocheza, yule hawezi kusema apewe muda wa kuangaliwa zaidi. Kapewa muda wa kucheza, lakini naye anakuwa na mambo mengi sana ambayo hayaendi kuinufaisha timu. Na Morris Abraham huwezi kusema anapaswa kupewa muda, ameshapewa muda. Yaani performance anayoonyesha pengine huwezi kuona utofauti kwa sababu kashapewa muda, anachokiprove ni kile kile kadiri ya yani anapopewa muda anatoa kile kile, anapopewa muda anatoa kile kile. Mfano Mwangeli basi aliingia kipindi cha pili jana, lakini namna ambavyo alikuwa na force amewazidi hata wakina Morris Abraham ambao walikuwa wanapata nafasi ya kuanza. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua kitu gani ambacho anapaswa akifanye. Kwa hiyo Uhuru team ni sahihi, kuna wakati hawachezi vizuri, ni sahihi kabisa. Kuna wakati hawachezi vizuri, lakini kwa kumalizia mashindano haya yamekuja kwa wakati bora kwa mwalimu Steve Barker kuangalia timu yake wapi anapaswa kuwekeza nguvu zaidi, sababu hakuna muda wa kutosha. Wataenda kwenye Simba Day tarehe 8, tarehe 12 ni mbele ya mtani, lakini kabla hata ya tarehe 8 na tarehe 12 wana mechi nyingine.